Niruhusu nikupe neno la Mungu, sifa za rafiki wa kweli. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Biblia inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Wow. 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya. 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Baba, tunakubariki sana kwa neno lako. Asante kwa kuturuhusu kukutana ili ya kwamba Bwana tusimame na kuzisema sifa za yale ambayo unayataka, na utatufundisha, tutapata faida. Katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru. Amen. Niruhusu nitoe mfano wa urafiki wa kibinadamu kwanza. Katika Biblia Takatifu, mimi binafsi ninawapenda watu watatu. Nawapenda wengi, lakini zaidi watatu. Kwanza nampenda Bwana Yesu. Kwa sababu gani nampenda Bwana Yesu? Kwa namna alivyo wa tofauti, jinsi alivyozaliwa isivyo kibinadamu, alivyoishi bila dhambi, nitikieni amen, alivyofanya huduma nzuri ya viwango vya juu, akatenda miujiza, akawa na mafuta na upako mwingi, bado hakujivuna, hakuwa na kiburi na wala hakudai fedha katika huduma aliyofanya. Hizo ni sifa kwa nini nampenda Yesu. Lakini pia nampenda kwa sababu alikufa akafufuka kama alivyosema, akapaa kwenda mbinguni, akatuacha na ahadi kubwa zilizotimia. Nitikieni amen. Nampenda Bwana Yesu. Lakini nampenda Daudi. Nampenda Daudi, mfalme wa taifa la Israeli kwa zaidi ya miaka 40. Ninazo sifa kadhaa za kumpenda Daudi. Sifa ya kwanza, alikuwa ni mtu mwenye moyo wa Mungu, alimpenda Mungu. Alitamani kuishi mapenzi ya Mungu. Alikuwa mwenye moyo wa toba, alitamani kutomkosea Mungu kwa namna yoyote ile. Na yapenda maisha ya Daudi. Na upenda moyo wake wa utoaji mbele za Bwana. Alitamani kuijenga nyumba ya Bwana katika maisha yake. Lakini Mungu akazuia, akamwambia hautajenga wewe, atajenga mwanao. Kana kwamba haitoshi, bado aliacha materials za kuijenga nyumba ya Bwana kwa viwango vikubwa. Kwa nafanya mahesabu kwenye Biblia fulani wakati ninasoma, nikagundua dhahabu peke yake aliyoiacha kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana, dhahabu peke yake ilikuwa na thamani ya zaidi ya fedha za Kitanzania trilioni 2 bilioni 450. Hiyo ni dhahabu peke yake, dhahabu tu. Sasa hatuongelei materials nyingine. Na upenda ule moyo. Napenda kwa sababu alipogundua amemkosea Mungu, alitubu. Alipoambiwa alinyenyekea. Alitamani Bwana ainuliwe zaidi, yeye ashuke. Mtu wa tatu nampenda Mtume Paulo. Nayapenda maisha yake. Napenda namna alivyokuwa aggressive katika Bwana. Napenda namna alivyofanya kazi kubwa ya kulitangaza jina la Mungu kila mahali duniani kote. Nitikieni amen. Hayo yananipa kumpenda. Katika hao watatu nitawasema wawili leo. Nitamsema Bwana Yesu na nitamsema kidogo Daudi. Katika maisha ya Daudi, akiwa kijana mdogo, amezaliwa kijijini. Akatoka kijijini akaletwa mjini. Huko mjini akafikishiwa nyumbani kwa mfalme.
Mfalme alikuwa anatafuta mtu wa kumsaidia. Mfalme yule alikuwa na nguvu za giza. Yule mfalme alikuwa mfalme muasi, anaitwa Sauli. Mfalme yule akawa anapagawa na nguvu za giza, lakini alikuwa anaijua siri ya nguvu za Mungu, na alijua uwepo wa Mungu huwa unaleta tofauti. Palipo na uwepo wa Bwana pana afya, pana uzima, pana utulivu. Akatamani mtu anayeweza akamsaidia kusababisha uwepo wa Mungu kwa ajili ya usalama wake. Akaletwa kijana kutoka kijijini ambaye ana nguvu za Mungu ndani yake. Alipofika pale nyumbani, akipagawa na nguvu za giza, kijana anachukua kinanda chake, anapiga, anaimba, anamwimbia Bwana. Mwimbaji mmoja, huyu mwimbaji alikuwa anaimba hapa, anasema hatuimbi kukamilisha idadi ya nyimbo, ila tunazisema sifa za Bwana kwenye nyimbo zetu. Zikasemwa sifa za Bwana. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Wakati nyimbo hizo zinaimbwa, nguvu za giza zinaondoka kwenye maisha ya mfalme, anakuwa huru. Ni nani kama wewe Bwana? Yani anaimba, yeye anaimba tu, anamwabudu Bwana, haimbii zile nguvu za giza, anamuimbia mwenye mamlaka dhidi ya nguvu za giza. Ile ikampa kibali kwa mfalme. Kijana mdogo akakaa pale nyumbani kwa mfalme, akapafurahia, akafurahiwa na mfalme. Lakini anazidi kukua. Kadri anavyozidi kukua, mfalme akapata alati ndani ya moyo wake, kukatokea kitu cha tofauti. Akaona huyu kijana huyu akiendelea hivi anaweza akaja kuwa mfalme kinyume changu, akakichukua kiti changu, yeye akawa mfalme wakati mimi napaswa kuwa mfalme, na nikiondoka mimi kwenye ufalme, mwanangu lazima awe mfalme. Yule baba akachukia, akaanza kumchukia yule kijana. Chuki kaenda ikafika mahali akataka kumuua. Kwa bahati nzuri alikuwa na mtoto firstborn wake, kijana mkubwa anaitwa Jonathan. Jonathan akampenda sana Daudi, kaupenda moyo uliokuwa ndani ya Daudi. Wakiwa na tofauti ya umri, Daudi kijana mdogo sasa ana miaka 17, Jonathan ana zaidi ya miaka 40. Wakawa marafiki. Hawakuwa marafiki wa kawaida, wakawa marafiki wakubwa. Baba yangu alinisimulia story, akaniambia wakati wao wanakuwa, kulikuwa kuna kiwango cha urafiki. Ili uwe urafiki wa kudumu, watu walikuwa wanachanjana damu. Huyu anakata damu yake na huyu anakata damu yake, huyu anailamba. Kwanza inagusanishwa ile damu, yani inagusanishwa ya huyu na ya huyu kutengeneza lile agano, alafu huyu anailamba damu ya huyu na huyu analamba damu ya huyu. Hiyo inathibitisha hawa sasa sio marafiki wa kawaida, urafiki wao umevuka mipaka. Nazizungumza sifa za rafiki wa kweli. Daudi akakaa pale, akapendwa na yule kijana, mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme wakati anampenda, akaendelea kuzisikia siri zinazotolewa na baba yake kinyume cha Daudi. Baba anataka kumuua. Jonathan anamfuata anamwambia, baba yangu anataka kukuua. Tena leo amejiandaa kukuua. Sasa akija kwa namna fulani nitakupa ishara, wewe kwepa, ondoka ili uwe salama. Kanisa nitikieni amen. Ule urafiki ukaendelea kwa muda wa kutosha. Nakumbuka siku moja ukisoma hiyo habari, alitoroka kwa muda, akaondoka, akaenda akakaa pembeni kwa muda. Huyu Daudi, huyu Jonathan akamtuma mwanae, akamwambia, ninatamani tujue usalama wa Daudi. Ameenda porini, ameenda msituni. Nataka kujua kwanza, nitathibitisha kujua nyumbani kama baba kweli anamtafuta na anakusudia kumuua na ameweka ghadhabu ya kumuua. Akafuatwa kule, akapewa ishara, akatoroshwa tena, akapelekwa kwingine, analindwa ili asife. Anayemlinda ni rafiki ambaye ni mtoto wa muuaji. Yaani mahusiano yakaendelea.
ya Daudi na Jonathan. Yakanisababisha nitafute pia kujua. Moja kati ya study zangu nikampata mtu akanisimulia. Akasema, nikasikia, nikasoma, nikaona. Nikagundua urafiki wa Jonathan haukuwa urafiki wa kawaida. Ulifanana na ule urafiki wa baba zangu wa zamani. Ule urafiki wa kuchanjana. Ilifika mahali Jonathan akagundua ya kwamba huyu ndiye atakayekuwa mfalme, na akajua, na hilo halikumsumbua. Leo tuna story, tuna watu tunasikia bwana rais wa nchi fulani aliwahi kuwa rafiki na fulani, wakakubaliana, mimi nikiwa rais wewe utakuwa makamu wa rais au waziri mkuu. Alipoingia madarakani akaona ili asiwe threat, akamuua. Tumesikia hizo habari. Ukisikiliza habari za watu nchi za Afrika Magharibi na kwingineko, kuna habari nyingi za namna hiyo na maeneo mengine kote duniani. Huo ni urafiki wa kibinadamu. Kwa hiyo urafiki wangu mimi na mtu mwingine unategemea umejengwa kwenye nini na una lengo la namna gani. Kuna watu wamekuwa marafiki kwa sababu wamesoma pamoja. Kuna watu wamekuwa marafiki walikutana kwenye ndege. Kuna watu wamekuwa marafiki walikutana kitchen party au send off. Kuna watu walikuwa marafiki walikutana hospitalini wakajenga mahusiano. Lakini urafiki ule una nia gani na una lengo gani? Na je, sifa za huyo rafiki yako ni sifa za rafiki wa kweli? Na kama ndio, anazipractice? Natamani tutazilinganisha hizo na sifa za rafiki wa kweli ambaye ni Bwana Yesu. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Naomba nikupe sifa za rafiki wa kweli chache. Twende chap chap. Sifa ya kwanza ya rafiki wa kweli. Nitawaleta watu wa praise wana wimbo, tutakuwa na wimbo maalum kabisa unaomsema rafiki. Tutauimba huo. Nikishawaleta hawatarudi. Nitakuwa nikiendelea kufundisha wakiwepo hapa, maana nitakuwa unanisaidia, huo wimbo unanisaidia kuendelea kufundisha. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Yesu anasema siwaiti tena watumwa bali rafiki, maana mtumwa hajui alifanyalo bwana wake. Lakini mimi yote aliyoniambia Baba nimewaambieni. Kwa hiyo ninyi si watumwa tena. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Sifa ya kwanza ya rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayetambua na kuthamini vitu vizuri vilivyo ndani ya rafiki yake. Rafiki wa kweli ni yule anayetambua na kuthamini vitu vizuri vilivyo ndani ya rafiki yake. Namba mbili. Sifa ya rafiki wa kweli ni yule mwenye uwezo wa kupongeza na kutia moyo maendeleo ya rafiki yake. Ni yule mwenye uwezo wa kupongeza na kutia moyo maendeleo ya rafiki yake. Namba tatu, sifa nyingine ya rafiki wa kweli ni yule anayejali usalama wa rafiki yake. Tunaona Jonathan anavyohangaika. Andika andiko hili, utalisoma, sitalisoma kwa sababu ya muda. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utasoma mpaka wa 5. Samueli wa kwanza 19 1 mpaka 5. Anajali usalama wa rafiki yake. Sifa ya sijui ya ngapi, ya 4. Sifa nyingine ya rafiki wa kweli ni yule anayeweza akamsemea vizuri rafiki yake hata asipokuwepo. Sifa ya rafiki wa kweli humsemea vizuri rafiki yake hata asipokuwepo. Natamani kwenda polepole ili kila mmoja apate hiki tunachojifunza. Wewe ni rafiki yetu sisi kama Potter's House. Kwa hiyo kama ni siku ya marafiki, natamani tuzijue sifa za rafiki wa kweli. Natamani mimi leo niwe na sifa njema kwa rafiki yangu, wewe uwe na sifa njema kwa rafiki yako. Nisaidieni kusema amen. Naomba niwaambie jambo. Maumivu mengi tunayoyapata leo Katika maisha mengine yamesababishwa na hao tunaowaita marafiki, ambao tuliwaamini na kuyasema maneno yetu kwao, lakini hatukuzijua sifa walizonazo kama ni sifa za rafiki wa kweli. Namba inayofuata, rafiki wa kweli humtia moyo rafiki yake katika nyakati ngumu. Yuko tayari kumtia moyo rafiki yake katika nyakati ngumu. Andika, utasoma Samueli wa kwanza sura ya 23. Samueli wa kwanza 23 mstari wa 14 mpaka 18. Namba inayofuata, rafiki wa kweli hana wivu dhidi ya mafanikio ya rafiki yake, na kimsingi anayafurahia. Rafiki wa kweli hana wivu dhidi ya mafanikio ya rafiki yake, na kimsingi anayafurahia. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Nikupe sifa chache, nitamalizia zinazofuata. Nikupe sifa chache za urafiki wa Yesu kwetu sisi. Maandiko yanatuambia yeye ndiye rafiki yetu, lakini yeye amekiri akasema, mimi ninyi ni rafiki zangu, siwaiti tena watumwa, ninyi ni marafiki. Rafiki wa kweli huyu Bwana Yesu, moja ya sifa zake za msingi anasema anatuponya magonjwa yetu yote na kutusamehe dhambi zetu zote. Anatuponya magonjwa yetu yote na kutusamehe dhambi zetu zote. Hiyo inaanguka kwenye kategori ya kwamba rafiki wa kweli hutimiza ahadi anazozitoa. Ahadi zake hutimia. Bwana Yesu amesema anatuponya magonjwa yetu yote na kutusamehe dhambi zetu zote. Alipokuja Yesu duniani hakuja kuwahukumu wenye dhambi, alikuja kuwasamehe wenye dhambi. Wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umeishi katika dhambi, usiogope. Na inawezekana umeishi kwenye dhambi kwa muda wa kutosha, na ukafika mahali familia wakakukataa, ndugu wakakuchukia, watu wote wakakuona haufai, labda kwa sababu ya uongo, labda kwa sababu ya ukahaba, labda kwa sababu ya uchawi, ukatengwa na familia yako. Nataka nikutie moyo, umekuja kwa rafiki wa kweli anaitwa Bwana Yesu. Yeye amesema atakusamehe dhambi zako zote. Natamani amina nzuri kwa Bwana Yesu. Anasamehe zote, na akisamehe anasahau. Yaani umeingia kanisani leo kwa mfano, umeingia ukiwa haujaokoka kabisa, umetenda dhambi jana jioni, ukaja kanisani leo, ukisamehewa leo, Mungu anasahau hiyo dhambi ya jana. Yaani kwake si kitu. Alafu unaingia kwenye familia ya urafiki mwema na Bwana Yesu. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Kwa hiyo yeye anasamehe dhambi. Kuna waliosamehewa mpaka hawaamini kama walisamehewa kwa sababu ya wingi wa dhambi zao. Maandiko yanatueleza juu ya Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Paulo alivyolitesa kanisa, namna ambavyo aliwaua watu, namna ambavyo alifanya ubaya, lakini alipokutana na Yesu mara moja, kukutana na Yesu mara moja kukaibadilisha historia yake. Bwana akamsamehe, akamgeuza, akawa mtu mwingine. Saidieni kusema amen. Nahubiri mkutano wa Injili mahali fulani pale Manyara, nashuka jukwaani, kijana mmoja ananifuata, ananiambia, wakati nashuka naondoka, ananifuata, ananikamata, ananiambia, mchungaji, naomba niongee na wewe. Nikamwambia nimechoka, naomba tuongee kesho. Akaniambia, sio yeye aliniambia, nikasikia kama mtu ananinongoneza. Akasema huyu ukimwacha anakufa. Nikamrudia, nikamuuliza kuna nini? Akaniambia mimi nina matatizo, nilikuwa mfanyabiashara hapa, mimi nilikuwa nina maduka, nilikuwa na mtaji wa milioni 14, kijiji chote walikuwa wananifahamu, lakini kwa bahati mbaya fedha zangu zimeisha, na mbaya zaidi ninaumwa ugonjwa wa kujikuna, huu ni mwaka wa pili, sielewi nini kinaniwasha. Amekuja mganga hapa toka Dar es Salaam, akaniambia ataniponya mimi.
Na ili kuthibitishia mji huu wote, alienda pale stendi katikati magari yanapogeuzia, akamkamata paka aliye mzima, akamchinja yule paka kwa mdomo wake, anakunywa ile damu nyingine inamwagika chini, akamaliza akamtupa paka akiwa amekufa. Akasema huu ndio mwisho wa matatizo yako. Watu wote wanaona. Lakini tangu ameondoka, huu ni mwaka wa pili, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Na kuomba unisaidie, nifanyeje? Kama unaweza kuniokoa, naomba uniokoe. Nikamwambia sasa mimi siokoi, lakini Yesu anaokoa. Akasema mimi Yesu simjui, mimi nimekuona wewe. Nikamwambia tunafanyaje? Akasema kama unaniokoa kaniokoe na mke wangu na watoto. Tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani alinifurahisha sana, maana aliwaita kwa amri ya baba anavyoita wanafamilia wake. Hey, fanya haraka njooni hapa. Piga magoti. Wote wakapiga magoti wakati tunaendelea kuongea. Hakutaka tuzungumze, wamesimama. Nitikieni amen. Bwana akafanya jambo moja la kwanza, akamsamehe yeye na familia yake yote. Saidieni kusema amen. Haijalishi wingi wa dhambi, haijalishi. Haijalishi wamekusema kiwango gani mtaani, haijalishi. Na ndio maana tunafurahi tunapokuja nyumbani mwa Bwana, maana hapa nyumbani mwa Bwana pana uzima hasa wa kiroho kwanza kabla ya uzima wa kimwili. Nitikieni amen. Na Mungu hana hasira na watenda dhambi. Ikiwa watakubali kukiri na kutubu, hana hasira nao. Ndicho kilichomleta. Alikuja kusamehe, alikuja kuwachukua walioteseka. Namkumbuka mwanamke mmoja kwenye kitabu cha Luka. Huyu mwanamke alikuwa kahaba mchafu kabisa, anajulikana mji wote wa Yeriko. Watu wote wanamjua, alikuwa anajiuza huyu mama. Na Biblia inasema alikuwa na mapepo mengi sana. Bila mwaliko akasikia taarifa za Yesu kwenda kwenye dina nyumbani kwa mtu mmoja. Maandiko hayatuambii kama ile nyumba ilikuwa na mlinzi, hayatuambii. Sijui mama aliingiaje, mimi sijui aliongea na mlinzi getini, sielewi, lakini alienda moja kwa moja. Wapendwa, ninazungumza sifa za rafiki wa kweli, anatimiza ahadi zake. Nitikieni amen. Na ahadi ya kwanza ni kumsamehe mtu dhambi zake zote. Mama huyu akaingia. Alipoingia akakuta watu wanakula, na kwa mila na tamaduni za Kiyahudi alikuwa haruhusiwi mwanamke kuingia walikokaa wanaume. Lakini sifa nyingine mbaya aliyokuwa nayo mwanamke, alikuwa ni mchafu, najis, kahaba, haruhusiwi kabisa. Maandiko yanasema akapenya mpaka miguuni kwa Yesu. Ajenda ninayotaka kusema hapa ni ipi? Wakati akiwa pale alitubu dhambi zake kwenye miguu ya Yesu. Analia, machozi yanamwagika pale chini, anateseka pale, anatubu pale. Aliyejua hicho ni Yesu tu. Wengine waliona ni mchafu, hastahili kukaa pale. Ndivyo ambavyo wengi hawakutaki kwenye familia, wamekuona kama haufai kwa sababu ya yale tunayoyafanya. Nataka nikutie moyo leo, umekuja kwenye ibada ya marafiki na kukutanisha na rafiki wa kweli, Simba wa kabila la Yuda. Niitikieni amen. Urafiki wake ni wa kudumu. Hiyo itakuwa sifa nyingine, nitafika hapo. Yule mama akapiga magoti, wakaanza kunungunika, wanasema ina maana huyu anajiita mwalimu, anajiita Masihi, hamjui huyu kuwa ni mchafu? Kama angekuwa ni mwalimu na ni nabii, alipaswa kujua. Wanawaza, wananong'ona nong'ona. Yesu akaelewa. Wakati yule mama anachoendelea nacho, anamwaga machozi, machozi yanaloanisha miguu, anatumia nywele zake kuwa kama taulo, anafuta. Alafu alikuja na perfume ya thamani, mafuta, marhamu nzuri, anaipaka miguu ya Yesu, anainakshi. Wao hawaangalii hayo, wanaangalia uchafu wake. Yesu akamwambia, nisikilizeni. Akatoa mfano mzuri sana. Kulikuwa kuna watu wawili, wote wanadaiwa. Mmoja ana deni kubwa sana. Mmoja anadaiwa na Finca 850,000, mwingine anadaiwa na NBC milioni 200. Wote wakakutana mahali, anayedaiwa 850,000 na anayedaiwa milioni 200, wote wako mbele ya yule anayewadai. Tumuondoe Finca, wote wanadaiwa na NMB. Wote wanadaiwa na NMB. Meneja amewaita, kama sio mkurugenzi mtendaji, amewaita. Bwana wewe, mnaojua kukopa mnaelewa, mnaokopaga benki mnajua maana ya madeni, mnajua. Unajua ile sauti inayokuita njoo ukope, njoo ukope, sio inayokuja kudai. Si mnanielewa vizuri? Yaani ile sauti tena wanaimleta kukuambia njoo ukope, hata kuwepo siku unaambiwa njoo ulipe.
Yaani yule ana kasauti kazuri jamani, mkopo chap chap. Chap chap ndani ya masaa 24 milioni 200. Usema sasa mkopo si ndio huu? Tena nakwambia masharti nafuu, riba ndogo, utalipa taratibu. Huyu anadaiwa 850,000, huyu anadaiwa milioni 200. Wote wameshindwa kulipa. Wa 850,000 mambo yamegoma, wa milioni 200 mambo yamegoma. Nini kitafanyika? Mkurugenzi anawaambia kuanzia leo ninyi wote nimewasamehe madeni yenu. Yesu akauliza swali pale pale, katika hawa wawili, na mimi nikuulize swali, ni yupi atampenda huyu mkurugenzi wa NMB zaidi kuliko mwingine? Yupi atampenda zaidi? Wa milioni mia ngapi? Akamwambia hivi, huyu mwanamke ana dhambi nyingi, dhambi zake ni nyingi. Kumbe inawezekana dhambi za yule mwanamke zilikuwa nyingi kuliko za wenzetu walioko hapa Dar. Yaani za wengine walioko hapa Dar ni chache. Hata wewe uliyekuja hapa nyumbani mwa Bwana zako ni chache. Yaani kama umefikia mahali pa kukubali kuja kwenye ibada, dhambi zako ni chache. Na Yesu hazioni kama kizuizi. Na mtu yeyote asikuzuie kuja nyumbani kwa Bwana tena. Kwa jina la Yesu utapokea muujiza wa wokovu leo na utaondoka na Yesu wako. Nitikieni amen. Haleluya. Nimesema haleluya. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mahali fulani wanamuuliza swali, itakuwaje? Akamwambia nisikilizeni, wazima hawamuhitaji daktari, lakini walio wagonjwa. Sasa wagonjwa hao ni kina nani? Mimi baba yangu alikuwa mgonjwa wa dhambi na mama yangu alikuwa mgonjwa wa dhambi. Baba alikuwa anavuta ugoro ule wa puani, mama anapika pombe za kienyeji pale pale nyumbani, na mimi wakanifanya kuwa ninawaonjea asubuhi kabla hawajaenda kuziuza. Kwa naonjeshwa kidogo ili ziuzwe ziishe haraka. Maana yake ilikuwa inatengenezwa channel ya dhambi. Yaani sasa hivi mimi ningekuwa sina meno ya mbele, pua imekatika au nimeshakufa kabisa. Maana walikuwa wananiandaa kuwa bonge ya mlevi. Nilianza kulewa nasoma shule ya msingi. Sio kulewa anyway, kunywa. Alafu nikanywa nikajulikana kijiji chote kwamba mtoto wa fulani akikunywea pombe zako, unauza mapema. Kwa hiyo wanakuja kuniazima nyumbani. Wananichukua wananipeleka nyumba iliyoivisha pombe. Kabla sijaenda shule ninywe kabisa mapema ili waendelee kuuza, mimi niko shule ziishe haraka. Kwa hiyo ninaenda na kunywa, alafu baba anapelekewa jagi moja la pombe la asante. Hivi nilikuwa naandaliwa kwa mlevi wa kawaida mimi? Nauliza, nilikuwa naandaliwa kwa mlevi wa kawaida mimi? Hakuna mtu angenishinda ulevi mimi. Lakini huyu Yesu, huyu Yesu rafiki wa kweli anayetimiza ahadi zake, akanisamehe, akanipa utakatifu. Leo amenipa kuhubiri habari zake. Wewe utakuwa mhubiri mzuri wa injili kuliko mimi katika jina la Yesu. Mbona amina ndogo? Nasema utakuwa mhubiri mkubwa wa injili kuliko mimi kwa jina la Yesu. Kipande cha pili cha sifa hiyo, anaponya magonjwa yetu yote. Utasoma maneno hayo kwenye Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yeye anatuponya magonjwa yetu yote yote. Nimehubiri mkutano wa injili mahali fulani. Mkutano umeisha, tukabaki kuliandaa kanisa. Niko kwenye lile kanisa linaloanza. Nimebaki na mtu mmoja, ni mzee wangu wa kanisa kutoka kanisa nililokuwa nachunga. Milimani kule juu Upareni. Nikaambiwa, mchungaji, twende, kuna mtu anatakiwa aombewe, anaumwa. Leo utapona wewe uliyekuja unaumwa kwa jina la Yesu. Na wala usijiulize ulize nitaponaje, itakuwaje, usijiulize. Anayeponya ni Bwana Yesu. Yeye ni daktari kuliko madaktari wote. Ninazingatia hapa kuna madaktari, hapa kuna wafamasia wako hapa. Kuna watu wa tiba wengi mko hapa. Nataka niwatie moyo. Leo kazi yenu ile atawasaidia huyu Bwana Yesu. Leo atawasaidia. Inawezekana wagonjwa wenu wengine mnao humu mko nao, ukigeuka unamcheka yule nina dozi naye yule, yule nina appointment naye wiki ijayo. Leo anaachana na appointment yako, anakutana na appointment moja ya Bwana Yesu. Anaondoka akiwa mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Nisaidieni kusema amina nzuri basi. Nikaambiwa nyumba ile ina mgonjwa.
Nikaondoka nikaenda na mzee wangu wa kanisa kwenye ule nyumba yenye mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe yuko kwenye hali mbaya. Yuko ndani ya chumba ambacho ukikaribia tu hivi unasikia joto, maana kuna moto kule ndani. Kuna moto kwa maana ya jiko la mkaa, amefunikwa mablanketi, ana miaka mingi yuko kule ndani. Sikumbuki vizuri idadi ya miaka, lakini nadhani ni miaka 6. Sorry, miaka 3 na miezi 6. Na huyu mama alikuwa na ujauzito. Na huo ujauzito sasa una miaka 3 na miezi 6, yuko na hilo tumbo linakuwa linashuka, linakuwa linashuka. Amelala kule kitandani, alikuwa anafanya biashara ya duka, alikuwa na maduka mawili, yote amefilisika kwa ajili ya kumtibu. Amepeleka fedha hizo mpaka kwa waganga kienyeji, imeshindikana. Wakaniambia yuko kule ndani anahitaji maombi. Ila ninasogea kwenye ule mlango kuangalia hivi, nikamwambia Mungu nisaidie, maana hali iliyoko kule ndani sio nyepesi. Huyu mzee wangu wa kanisa kumbe ameshaogopa, hataki tuingie, anaona haiwezekani. Tukaingia kule ndani, tukamwangalia yule mgonjwa. Ukimuita hawezi kuitika, ila anatikisika tu. Nikamwambia usiogope, leo Bwana atakuponya. Kanisa la Mungu nitikieni amen. Leo Bwana atakuponya. Akaniambia huyu mzee wangu wa kanisa, nikasikia anaguna kama vile haamini kama huu uponyaji ni kweli. Kuna watu mko hapa mna matatizo ya kutozaa, hauna watoto. Nataka nikutie moyo, ibada hii itaweka alama ya tofauti maisha yako yote. Nasema ibada hii ya leo itaweka alama kwenye maisha yako yote. Hautaisahau ibada ya leo, maana leo Bwana anakupa watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Leo Bwana anakuponya tatizo lako la mgongo, anaponya mifupa yako, anaponya vidonda vya tumbo. Leo Bwana anakugusa. Kila mmoja kile ulichokuja nacho na unataka Bwana akutendee, naomba usiogope, unapona leo, sio kesho. Nasema unapona leo. Nasema unapona leo. Nasema unapona leo kwa jina la Yesu aliye hai. Itikieni amen. Amesema anatimiza ahadi zake. Tukaweka mikono kwa yule mama. Tulipoanza kuomba, baada ya maombi ya muda kadhaa, huyu mzee wangu wa kanisa nilimpenda kwa kweli, nilimfurahia. Alikuwa hana imani kama huyu mtu atapona. Kwa hiyo yeye aliweka mikono yake juu ya mgongo wangu mimi. Hakuweka mikono kwa mgonjwa. Aliona haliwezekani hilo jambo, akaniwekea mimi. Kwa hiyo wakati naendelea kuomba, simsikii. Baada ya dakika kama 2-3, nikashangaa huyu mtu anatikisika. Alipotikisika kidogo akaruka, akarudi kwenye kitanda. Huyu aliyekuwa ameweka mkono mgongoni kwangu akaona kumbe hii inawezekana. Akatoa mkono mgongoni kwangu, maana ninafurahi kwamba aliamua kuniombea, yani mimi nitiwe nguvu. Unajua unaweza ukaliamini jambo alafu uliye naye asiamini kama inawezekana. Yeye akaona ni kama vile Bwana msaidie mchungaji, naona anaamini hili linawezekana, ila mimi siamini. Kwa hiyo akaweka mikono juu yangu. Yule mama aliporuka kap mara ya kwanza na mara ya pili, akatoa mikono mgongoni akasema sasa inawezekana, toka kwa jina la Yesu. Nasema toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Maombi hayakuwa ya muda mrefu. Yule mama akanyanyuka toka kitandani akakaa, akatuangalia sisi ni kina nani, maana hatufahamu. Alikuwa amevaa masweta, majaketi na mablanketi, akayatoa akaweka pembeni, akaanza kufanya hivi. Akavua nguo, ile nguo ya juu, akabakiza kinguo cha mkato cha namna hii, kuonyesha sasa ana joto kali kule ndani. Nikamuuliza, unaweza kuongea? Akatikisika, akatikisa kichwa namna hii. Kichwa sasa kinatikisika kama mtu mwenye uhai. Niitikieni amen. Uzima umeingia. Haleluya. Okay. Nikamshika mkono. Nilipomshika mkono akautoa mkono wangu. Alipotoa mkono akatembea kwa haraka. Akatoka ndani ya nyumba na mimi nikatoka naye. Nilipotoka naye nikashangaa nguvu zimeongezeka miguuni. Kidogo akaanza kukimbia na mimi nakimbia nyuma yake. Na sasa saa hiyo yule mzee wangu wa kanisa hawezi kuongea Kiswahili. Hawezi kuongea, amejaa roho, anakata ndimi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunamkimbiza yule mtu, tunamkimbiza. Mungu ni wa ajabu. Akatoka akaenda barabarani, watu wakaona aliyelala kwa miaka 3 na miezi 6 ameweza kutembea. Sijui ilikuwaje. Akarudi pale, kulikuwa kama kuna kifence fulani hivi, watu wakajaa, wengine nakumbuka walisimama kwenye mawe. Nikamshika yule mtu, njoo mzee wangu wa kanisa.
Nikamshika yule mtu kama Petro alivyomshika yule kiwete. Nikasema huyu mwanamke mnayemuona hapa, mimi simjui, ni mwenyeji wenu hapa hapa. Unajua wakati unaongea unasema mm, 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 mm. Yaani wanakubali ni mwenyeji wao. Nikamwambia mnajua alikuwa mgonjwa. Aliyemponya ni Bwana Yesu. Tulikuwa na crusade isiyo na matangazo, mkutano mkubwa sana wa Injili. Saidieni kusema amen. Nikasema sasa wanaotaka kupona kama yeye njoo. Auongei mengi, nitigeni amen. Semeni amina. Thank you. Anaponya magonjwa yetu yote. Hebu mwangalie jirani yako usoni, mwambie leo Bwana anakuponya. Sema tena, leo Bwana anakuponya. Wapendwa, haleluya. Nimesema haleluya. Ninachotaka ufanye, usifanye kama yule mtu alikuwa na rafiki yake akamshauri vibaya. Kuna mtu alikuwa na rafiki yake. Nimeenda nikasimuliwa nyumbani kwake kabisa, akanisimulia. Sio mwenyeji wa nchini kwake huko. Kanisimulia. Nikashangaa kumbe na wazungu wanajua uchawi na wanaufanya. Huyu mzungu alikuwa mchawi. Biashara imecollapse. Vitu vimeharibika. Akawa na rafiki yuko China. Rafiki yake yule wa China akamtia moyo, akamwambia njoo, nitakupa kila kitu kitakachokusababishia vitu vyako vyote virudi. Akaenda akampeleka kwa mtu kumbe mchawi, mganga wa kienyeji, Mchina. Mganga Mchina huyu. China huyu mganga mchawi kabisa, mshirikina. Akampa dawa ya yai kama yai la kuku moja. Akamwambia masharti ya ile yai, mnapolala lazima liwe hapa katikati yenu, hapa. Kwa hiyo wakilala kuna yai hapo. Hapa nyuma kuna yai. Kwa hiyo huwezi kujigeuza mpaka uwe macho. Yaani unapojigeuza lazima uwe macho, una akili. Maana likivunjika, maana hela zilirudi. Hela zilirudi zote. Utajiri ulioharibika wote ulirudi. Lakini kayai lazima kawe hapa katikati wakati watu wamelala. Jamani, sio kama mnanielewa vizuri eh? Maana yake huwezi kugeuka ukiwa umesinzia. Yaani kwa maneno mepesi huwezi kulala, hutakaa ulale. Sijui mnanielewa watu wa Mungu eh? Rafiki yake amempeleka mahali ambako atapata dawa ya kurejesha utajiri wake, ukarudi. Sasa ikapigwa injili siku moja, akaalikwa na rafiki kama hivi, akasikia hii story, sio hii ya namna hii, story ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha kuondoa mateso. Akamfuata mchungaji, akamwambia mimi nina shida. Akamwambia shida yako nini? Kwa kweli shida yangu hata haielezeki. Mimi nina yai nyumbani. Umelipata wapi? Nimelipata Guangzhou. Alilipata China, Guangzhou. Hilo yai lazima nikilala liwe hapa katikati. Ninalo hilo yai leo ni mwaka wa 9. Mali yangu yote ilirudi, lakini silali. Nalinda hilo yai kuliko chochote. Maana niliambiwa likivunjika hilo yai, fedha imeondoka. Nifanyeje? Nampenda yule pastor, akamwambia usiogope. Tunalivunja leo na hela zinabaki. Haleluya! Linavunjwa leo na hela inafanya nini? Inabaki. Wapendwa, watoto wanapatikana kwa Yesu, sio kwa waganga. Natamani nisikie amina nzuri zaidi. Utasa unaondolewa na Bwana Yesu, sio kwa waganga. Yeye ana nguvu kuliko wao. Semeni amina. Semeni amina. Sifa ya pili ya urafiki wa Bwana Yesu kwetu, urafiki wake na sisi ni wa kudumu. Urafiki wetu na Bwana Yesu ni wa kudumu. Unaanzia hapa, unakwenda nao hospitalini ukiumwa, unakwenda nao kwenye sherehe ukiwa na harusi, unakwenda nao kwenye shida mbalimbali ukipita kwenye majaribu, unakwenda nao mpaka kaburini. Siku ukifa, anakwenda na wewe kwenye uzima wa milele. Saidieni kusema amen. Kuna marafiki ambao urafiki wao ni wa muda. Ukimnyima kipande cha kuku kwenye harusi, urafiki umeisha. Wa Yesu hauko hivyo. Kuna rafiki ambaye ana urafiki na wewe kwa sababu una vitu, vikiisha urafiki umeisha. Yesu hayuko hivyo. Yesu anaendelea kuwa na wewe.
Kwa kudumu mpaka parapanda itakapolia. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Na ndio maana ametupa ahadi kwenye Yeremia 33. Anasema niite nami nitakuitika. Unamuita wakati gani? Wakati wa magumu. Nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kwa nini? Mimi ni rafiki yako. Haleluya. Na yeye alikuwa rafiki yetu kabla tukiwa na matatizo, tukiwa wenye dhambi, tukiwa na shida, alitupenda vile vile tulivyokuwa. Semeni amen. Yesu aliahidi na kile alichokiahidi alikitimiza, na anaahidi atakuwa na sisi kudumu mpaka atakaporejea kulichukua kanisa lake. Saidieni kusema amen. Sifa ya tatu ya Bwana Yesu kwetu, ya urafiki wake kwetu. Sifa ya tatu, yeye anapatikana wakati wote unapomhitaji. Yeye anapatikana wakati wote unapomhitaji. Yupo kila wakati, anatutia moyo. Wakati mwingine sisi ndio tunamuacha, lakini yeye yupo. Anatoa tangazo ambalo halijawahi kutolewa na mtu yeyote. Anasema njooni kwangu ninyi nyote. Kwa nini anatoa tangazo la namna hiyo? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Maana yake I am there for you. Nipo kwa ajili yenu. Saidieni kusema amen. Yaani hakuna mtu yeyote duniani anaweza akatoa mwaliko wa namna hiyo. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Hakuna, hajawahi kutokea. Nilidhani mimi, niliwahi kudhani, sikumbuki alikuja lini rais wa Marekani hapa Tanzania, si 2015 ile, si 10 na ngapi, 14 au 15. Nilidhani, maana nchi ya Marekani inasemekana kuwa ndio nchi ya kiwango cha juu sana kwa uchumi. Tuliposikia rais wake anakuja, mimi sasa, jamani, ni mimi, msinilaumu, ni mimi, mawazo yangu. Nilijua kwa kuwa na hela nyingi huyu baba ataruhusu mama ntilie wote wenye matatizo na mitaji wote wamuendee ili wapate mitaji yao. Kwa nini? Ana hela za kutosha, ana jeshi, ana kila kitu. Na tuliambiwa anakuja na ndege lake mwenyewe limeandikwa Air Force One, anakuja na mameli na mamizinga na mavitu vyote na watu wengine wa kumlinda. Sio mtu mdogo huyo. Kwa bahati mbaya sana nikashangaa, kabla hajaja tukaambiwa magari yote yapaki wapi? Nyumbani. Tusichafue barabara. Mimi nilikuwa nakaa Kinondoni pale makaburini. Barabara ile ya Old Bagamoyo Road ilifagiliwa. Niliona mwenyewe wakati nadekiwa, niliona, nilibidi niende kuangalia. Ilipigwa deki na maji. Watoto wanasoma pale Mikocheni, pale Moroko pale. Walipewa likizo ya siku mbili, hakuna kwenda shule maana watakatisha kwenye ile barabara. Ili wasikatishe kwenye ile barabara ilibidi wakae nyumbani. Vibanda vyote vya mama ntilie, bodaboda, wale wa Tigo Pesa wote wanaokaa barabara ya kuanzia airport kuja huku Ikulu, vibanda vyote hatukujua vilipelekwa wapi, mpaka leo vingine havijarudi. Wale wanaouza matikiti na mabeseni nyumbani. Na kwa mara ya kwanza tulipata tangazo wa Mtwara wakae kwanza Mtwara. Wa Kigoma wakae Kigoma. Sijui mnanielewa vizuri eh? Nazungumza sifa za rafiki wa kweli. Wakaambiwa msije mjini. Msije. Sijui kigezo kilikuwa ni nini, lakini nilichokiona mimi pale, waliona tutachafua hali ya hewa, tukae mbali na mheshimiwa. Mtu ambaye mimi niliamini akija wote tutacheka. Yaani nilikuwa natamani akiondoka. Aliyekuwa na mtaji wa laki ana laki mbili. Hivi unajua mwenye mtaji wa laki moja ukimpa laki nyingine, acha kabisa, atakula pilau, atacheza na muziki. Mwenye mtaji wa milioni 5 ukimpa 5 nyingine ni shangwe. Tukaambiwa wote pisha njia, pisha. Mimi nilitaka kuthibitisha. Wakatuambia atapita hiyo barabara, anakuja hapa Ubungo. Niliondoka nikaja nikaacha gari, maana magari yalikuwa yapita. Kwa mara ya kwanza niliona dai inawezekana barabarani kusiwe na gari. Niliona inawezekana, maana magari hayakuonekana, sijui yaliwekwa wapi. Sijui. Nilibidi nije pale Ubungo kuona huyu mtu ni wa namna gani huyu ambaye amesababisha taharuki mji wote, nchi nzima. Kuna midege inapita shua, mingine nalala hii. Mtu mmoja huyu mmoja. Hey. Unajua Zakayo aliposikia taarifa za yule kipofu kuona, Bartimayo alipopokea hizo habari, maandiko yanasema akakutana na yule kipofu. Pale hatuoni inaandika hivyo, lakini alikuwa anapita kwenye njia ambayo yule kipofu anakaa. Alipogundua amepona, wakakutana, hiyo habari ilimtrigger, ilimchanganya. Akasema nataka kujua kumuona huyu mtu ni wa namna gani. Akataka kumuona. Nitikeni amen. Alipojua anapita, akapanda juu ya mti, maana anajua lazima apite hapa. Maandiko yanasema Yesu alipofika akasema, hakuambia toka njiani. Teremka. Come on, teremka. Haleluya. Teremka, njoo. Njoo tuonane, njoo tuongee. Na ni tutaongea wewe nyumbani kwako, sio hapa. Yule baba, mimi, wewe. Nadhani akawa anajiuliza huyu Yesu atakuwa ni mimi ni mwizi na kula rushwa mimi. Umesema kwangu we. Yesu. Wangekwambia hao wanafunzi wako. Okay mzee. Kwa hiyo tunaongelea kwangu, kwako. Twende. Huyu jamaa alichanganyikiwa, hajaulizwa. Kufika nyumbani akamwambia sasa mzee, kabla tujaendelea, mimi nitalipa wanaonidai mara nne zaidi. Mara nne zaidi. Maana anajua mambo yake, anajua. Hajaulizwa, wapendwa, haleluya. Yesu hakuja kuwahukumu watenda dhambi, alikuja kuwaambia njooni. Haleluya. Nimesema haleluya. Nikaenda pale Ubungo ili nione. Nakumbuka nimesimama pale katikati, jua linawaka, nataka kuona. Afu mimi ni mhubiri wa Injili, nitakosa cha kusimulia. Nitakosa la kusimulia. Mengine usisimuliwe, ona mwenyewe. Luka anasema wengine wametia mikono, mimi nimefanya utafiti na mimi nikaenda kuona. Nikiwa pale lilikuja jamaa moja hivi limekula miwani meusi. Nikasimama kama pale likatuangalia. Sasa kuna watu ni wajuaji, si hawa Waswahili wenzetu. Mmoja akatuambia hiyo miwani inakuona mpaka huku ndani. Kwa hiyo tulisikia mengi. Akaja akamkuta mama mmoja ana mfuko. Akamsogea, aongee Kiswahili. Akaucheki ule mfuko namna hii kwa ile miwani. Akamruhusu akae. Yaani wanalinda mtu mmoja. Ha? Nikakumbuka story nyingine, alikuwa anakuja rais, na sikumbuki kama ni Mkapa au nani, Mwanza. Kumbe barabara imesafishwa, watu hawana habari. Huyu baba anapita na anauzaga samaki. Samaki, samaki. Ndio kwanza amevuka kutoka Kamanga Feri. Samaki sato wa leo leo. Alikula kofi yule baba. Alikula kofi mpaka mtaroni. Samaki na toroli lake kule. Ananyanyuka anauliza kuna nini? Anamwambia rais anapita wewe hapa. Rais anapita. Unachafua barabara na samaki. Sio Yesu. Yesu anakukaribisha. Yesu anasema njoo. Yaani una dhambi njoo. Umeonewa njoo. Wamekukataa wote. Usiogope njoo. Njoo. Umeenda kwa waganga wamekula hela zako sasa hawakutaki tena njoo. Come on, njoo. Haleluya. Yeye ni baba mwenye upendo. Haleluya. Nasema ni baba mwenye upendo. Haleluya. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Kwani una mateso gani leo? Sitaendelea na sifa nyingine, muda umekwisha. Unalemewa na nini? Unalemewa na nini? Nini kimekushinda? Umetamani kuokoka imeshindikana? Nini kimekusumbua? Una kiu ya dhambi? Nini kinakusumbua? Kijana mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, nashindwa kuacha dhambi. Nashindwa. Nina hali mbaya sana. Nifanyeje mchungaji? Nikamwambia njoo tuongee. Akaja tukakaa ofisini tukaongea hapa ndani. Akaniambia nashindwa na nimeenda mbali zaidi sasa, nimeanza kuangalia pornography. Hali yangu imekuwa mbaya. Tunapoongea na vijana wa vyuo vikuu tunawaomba wasife wakiwa vyuoni, wasife wakiwa kwenye vyumba vyao. Iko njia ya kupona, ni hapa kwa Yesu, sio kwingine. Kuna watu wanaitwa inspirational speakers, wanakuinspire kufanya vingine, hawakupi huyu Yesu. Tunakupa huyu Yesu maana ndiye rafiki wa kweli. Nitikieni amen. Tukikupa huyu, mengine yote yanakwenda sawa sawa. Nitikieni amen. Karibuni praise team, alafu tuombee watu wa Mungu sasa. Thank you Jesus. Huyu ndiye rafiki wa kweli. Hatuna rafiki mwingine. Hatuna rafiki mwingine. I suggest you that you should make Jesus your best friend ever from today. Wanaotumia mitandao ya kijamii wanajua Kuna mtu anaweza akakusuggestia rafiki kwamba fulani anataka uwe na urafiki na fulani. Mimi nakuombea uwe na urafiki na Yesu kuanzia leo. Nataka uwe na urafiki na Yesu. Ondoka na huyu rafiki ambaye maneno yake ni ya kweli, hadanganyi. Ana sifa nyingine moja ambayo sijaisema. Yeye bado anakupenda hata unapokosea. Bado anakupenda. Tutaimba kipande hiki cha wimbo. Baada ya kipande hicho nataka niombe na wewe. Nitakuombea. Nitaomba maombi ya aina mbili. Wewe unayesema na mimi natamani huyu Yesu awe rafiki yangu leo. Nataka nifanye mapatano na Yesu. Nitaomba na wewe na wote wenye mahitaji yoyote yale, ni kiafya, biashara, watoto, hujapata watoto au na watoto wanasumbua, chochote ambacho unataka Bwana aingilie kati, ambacho unajua sio cha kitabibu, kinamtaka Mungu, tutaomba na wewe. Lakini kwanza tuimbe kipande hiki cha wimbo. Hiki kipande kinasema, kuna yule aliyenipenda, kuna yule aliyenipenda, si kwa ajili ya mali, akajitoa. Yaani huyu Yesu tunayemsema alipotupenda sio kwa sababu tulikuwa na chochote. No, ni kwa sababu yeye alitupenda tu na akataka tuwe rafiki zake. Tutaimba hicho kipande alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye maombi. Come on.